Sisi QFK Motors tumelianzisha soko la Land Rover hapa Tanzania, na kama mnavyoona hii nilikuwepo Uingereza pale, nilienda mwenyewe field kuzipakia hizi gari. Hizi ni container mbili zimeingia. Nina container 7. Umeelewa? Na container 7. Hizi ni mbili tu ambazo zimeingia. Kwa hiyo tuna gari ya karibuni 21 na tunaendelea kupakia. Tumelifungua soko la Land Rover hapa Tanzania, tunashukuru sana, mwitikio ni mkubwa, lakini pia tumeamua tuzipe baraka hizi gari kwa kuzipokea kwa shangwe na shamra shamra kubwa sana hapa kwenye makao makuu ya QFK Motors pamoja na timu yangu hii.
Okay, kama unavyojua madungu yamekuwa kipewa thamani sana katika nchi ya Tanzania kimaisha range, na wengi wanaamini katika ughali, yani yanauzwa bei kubwa sana. Labda kwako QFK imekaa vipi? Watanzania wataweza kumiliki kwa bei nafuu?
Sasa sisi ndo tumekuja kupindua soko la Land Rover hapa Tanzania. Kwanza kulikuwa na kasumba moja mbovu sana ambayo imewaharibu Watanzania wengi sana kwamba gari za Uingereza chini zimeoza, hazifai, umeelewa eh? Kwa hiyo mimi nataka niwape kwanza fursa hii Watanzania. Kila Mtanzania au muuza magari yoyote hapa Tanzania aje angalie zile Land Rover za QFK Motors ambazo zimeingia. Hiyo ni iko wazi kabisa. Anytime, muda wowote, just make a call, nipigie, njoo. Kagua gari hapo uione kama chini imeoza au iko vizuri. Hiyo ni kasumba namba moja. Pili, tukija kwenye swala la bei, bei kwangu mimi nimevunja. Yaani usipomiliki Land Rover kutoka QFK Motors huwezi kumiliki kwa muuza magari mwingine yote hapa Tanzania.
Okay.
Yes, alafu sisi tuna huduma pia kulipa kidogo kidogo. Unalipa kidogo. Hizi gari zote down payment watu walikuwa wameweka milioni 10, mwingine 5, milioni 6, milioni 2, lakini leo siamini leo hii nimezifikisha na Watanzania wamemaliza pesa zao, hapa naenda kuwakabidhi gari zao.
Okay. So ni kwamba uwepo huu ni kwamba kwa mastaa ambao wanatazama sasa kuna fursa zipi, dezo zipi? Maana pia ni mtu wa karibu, tunaona the way ambavyo karibu na kina Roma Mkatoliki, tunaona uko karibu na kina mamake Wema na vitu kama mamake Irene Uwoya, ni watu wako karibu sana. Mastaa mara nyingi waga wanakusogelea sana.
Ndio.
Labda kuna fursa ipi ambayo umewapatia sasa mastaa?
Bwana, kwanza moja ya star ambaye amenifungulia soko la Land Rover hapa Tanzania ni Peter Msechu. Siku zote huwa simtoi shukurani yule bwana. Yule ndo mtu wa kwanza, msanii wa kwanza hapa Tanzania mimi namletea Land Rover Discovery 4 na amelifungua soko. Namshukuru sana, Mwenyezi Mungu ambariki popote alipo brother Peter Msechu. Shout out to you. Upokee salamu zangu za upendo kutoka kwangu QFK Motors. Lakini pia mastaa ni wengi sana. Brother, you are a presenter, lakini amini kwamba next week nitawaita tena. Kuna presenter mkubwa sana kutoka redio kubwa sana hapa Tanzania. Naenda kuvunja tena, huyo ndo tunafunga naye mwaka sasa. Yani wiki ijayo nitawaita kama nilivyokuja hivi leo. Kuna presenter mkubwa wa media kubwa hapa Tanzania, naye anaenda kumiliki Land Rover kutoka QFK Motors.
Liliomi nini wewe?
Sio huyo. Yupo. Lil Ommy ni mtoto mdogo sana.
Bwana bwana.
Yupo, yupo.
Liliomi?
Yupo. Lil Ommy ni mtoto mdogo bado.
Okay.
Yupo, lakini bingwa mmoja ambaye anaenda kumkabidhi Land Rover next week.
Okay, hapo hapo.
Anapindua meza.